Wewe hapa ni wewe tu rafiki yangu. Kila kitu kiko sawa. Yaani wewe njoo kama unakuja na kichupi, unakuja na skin jeans, yani hapa ni wewe tu. Si unajua tena? Shemeji yako atamaliza kila kitu. Tu kama unavyomjua shemeji yako anaga show mbaya. Kila kitu, yani wewe nakwambia hivi, party itakuwa kiboko, chakula cha kumwaga. Wewe tu hebu njoo na marafiki zako wote. Yaani ndugu zangu wapo nyomi. Karibu sana bana. Aya rafiki yangu tunajiandaa na mimi hivyo. Aya, asante. Yani hii sherehe leo itakuwa kiboko hii. Yaani huyu anakuja na mashoga zake wote. Acha kabisa wewe. Nanga nanga nanga. Njoo best.
Vipi?
Njoo rafiki yangu wewe. Njoo best yangu.
Kuna nini tena?
Hapa nina bonge la party. Sasa nataka mbuzi rafiki yangu.
Mbuzi kibao, mbuzi nini?
Rafiki yangu naona unaniangusha ndugu yangu. Mimi nataka mbuzi wa mee.
Sasa mimi najua una sasa si ndio useme hivyo, unaambia nisaidie mbuzi. Mimi najua kibao cha nazi nikuletee mimi chapu.
Sawa basi fresh.
Hela ipo.
Hela ipo ya kutosha.
Kwani kuna shughuli gani?
Hapa kuna birthday na birthday yangu.
Leo hii.
Leo hii jioni nimealika watu kibao.
Oh.
Na wewe ndo nakualika sasa.
Oh. Sasa hiyo ndio sekta yangu nafikiri hapo atakaa nani mzee kufa. Hiyo lazima nikae mimi mchomaji mwenyewe aliwata nanga. Lazima nitulie hapo.
Hapo ndo nakukubali rafiki yangu.
Kwa hiyo hapo mambo ya ndizi ndizi, viazi kiasi chukua.
Kila kitu kiko tayari, ni hiyo tu.
Pilipili.
Hiyo tu. Mimi nataka ulete mbuzi kubwa.
Nyanya unazo, maana unajua hapo ujue wilaya ya nyama kachumbari pilipili fulani hivi. Sasa sio tukachoma nyama alafu kachumbari hakuna, umechukua nyanya?
Kila kitu kiko tayari. Mimi nilikuwa nataka tu hiyo mbuzi.
Oh. Hilo limeisha, hilo limeisha. Sasa mimi ngoja niwasiliane na mimi. Nijue hapa sasa tunampataje, kama wanamleta na bodaboda tufanye shughuli tumalize mapema. Baka au sio?
Basi basi basi.
Basi mimi ngoja niongee naye chapu.
Mimi ndo wai basi.
Au kutesi. Ngoja nimalizane naye chapu.
Sawa. Hii shughuli ya leo. Yaani leo mambo ni pambe leo. Shoga zangu wote, mbuzi sha.
Wewe mwanamke. Birthday girl.
Sweetheart.
Ah.
Oh, karibu.
Vipi unalala?
Karibu.
Ah, ngoja kwanza.
Karibu, yani umefika muda mwafaka.
Pokea kwanza vitu muhimu hivi.
Sawa.
Viweke pahala pazuri kabisa.
Wewe niweke hapo hapo.
Ah!
Kwa kingine.
Yaani hapa inabidi nioge kwanza.
Kulete kiti au pesa?
Amna mimi nataka nikae. Yaani hapa nikishaoga, nikikaa vizuri ndo nianze ya miondoko ya kuna
Unajua leo mpenzi wangu ndo birthday yangu.
Eh?
Kama unavyojua lazima sherehe ni watu.
Sherehe.
Yeah.
Leo.
Leo ndio siku yangu ya kuzaliwa mpenzi.
Ah, hilo nalijua. Hilo mimi nalijua.
Kwa sasa muda sio mrefu watu wanaanza kuja hapa, nimeshaalika marafiki zangu, mashemeji zangu.
Unafikiri? Watu. Yaani wewe umealika watu waje kufanyaje?
Sikuja kusherehekea na mimi.
Yaani waje kusherekea? Waje kusherekea nini? Yaani wanakuja kusherekea nini?
Siku yangu ya kuzaliwa mpenzi.
Ah, sawa, najua siku yako ya kuzaliwa. Hivi kwani wewe hujui mambo yanayoendelea hapa nchini au? Eh?
Yapi tena?
Ah, birthday girl. Hapa kabisa unajua sasa hivi kuna janga kubwa la kitaifa kubwa. Sio kitaifa tu hadi kidunia. Eh? Kuna ugonjwa corona. Eh? Na huo ugonjwa hauitaki mambo ya mkusanyiko mkusanyiko bwana. Eh? Haihitaji mambo mengi. Yaani inabidi mtu uwe safe. Ndio maana nimekuletea zawadi. Hiyo hapo ndo zawadi ya birthday. Hii hapo kuna ndoo, hii hapo unaweka maji. Lazima uweke maji, alafu umeona ile ni sanitizer. Tunaweka maji, watu tunanawa, tunajipiga sanitizer safi. Ndio maana mambo ya kukumbatiana inabidi tuwe na distance fulani, lazima ujichunge. Eh? Ndio maana nimekuletea mpenzi wangu hapo zawadi hiyo ya birthday safi na barakoa. Ukumbuke kuvaa barakoa hiyo. Nitaka nikununulie zile zenyewe zile original, lakini si unajua tena masuala ya bei, nimekuchukulia buku. Hiyo itakusukuma sukuma siku mbili hizi tatu, narudi nazo zile zenyewe original zile kama za Wachina wazungu wanavyovaa zile zina blue.
Zile nitarudi nazo. Lazima tuwe take care watu.
Kwa hiyo hiyo ndo zawadi yangu.
Hiyo zawadi ya birthday muhimu yenyewe hiyo hapo.
Yaani mimi nimealika marafiki zangu, tena nimemwambia mpenzi wangu yani anaga shughuli ndogo. Atakuja na zawadi ya gari. Leo unaniletea sanitizer sijui na maji.
Sawa, gari lipo, gari lipo. Sema kutokana na haya majanga ya corona inabidi litulie kwanza, majanga haya yaishe au yapungue kidogo. Afu wewe party ya kwako mwenyewe. Birthday siku ya kwako mwenyewe unaalika watu waje kufanyaje bwana eh? Utaalika maradhi bwana. Wewe cha msingi wapigia watu wako waambie waishie huko huko. Huko huko. Wakija hapa kila mtu awe na sanitizer yake na avae barakoa. Na hamna wali hamna keki. Zawadi ndio hiyo. Mimi sipendi mambo ya mkusanyiko bwana. Lazima tukae tunajikinga. Umeelewa mpenzi wangu eh? Sasa umesikia, weka nayo maji ili niende nikaoge kabisa. Muhimu barakoa bwana. Unataka tununue keki tujaze jaze watu nyumbani hapa. Ngoja nikajisanitize kwanza.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.